Sehemu ya Esmir. Nasikia machungu sana gavana yetu Guyo. Nafurahi sana na ile umetufanyia kama wamama, mchango ile umetuchangia kutoka Ngaremara Burat Ward, tumefurahia sana, lakini kuna maneno machungu ambao tumekasirika kabisa kama wamama, ambao imetusi mama yetu Waziri Josephine, ambao ni bibi ya bunge. Tumekasirika sana, ambao akichukua hatua kushika ile Emewe kuweka ndani Emewe, gavana yetu deputy governor tulikasirika naye jana, alitoa pesa 30,000 kutoa Emewe, akatolea bodi. Hiyo kitu imetukasirisha, ambao tulimchagua kama kiongozi na ametudharau sisi kama community. Sisi tulikuwa tunafurahia kama community, Emewe atolea hatua, aserende mbele ya bibi MP, aombeane msamaha, asamee kama ndugu yake. Kwa nini deputy governor yetu anatoa pesa yake kwa mfuko kwenda kutoa Emewe? Ni kama ende analeta uchochozi kwa jamii. Tulikuwa hatujui vile Emewe alitusiana, tulidhani yeye peke yake. Kumbe ni deputy governor yetu ndiye analeta uchochozi. Tumeona hiyo kitu ya kwamba ni deputy governor ndiye analeta uchochozi. Na sitoshe hiyo governor Guyo, omba kura yako, kula hii miaka 5 na hiyo 5 nyingine, tafuta deputy governor nyingine. Hatutaki tena hiyo deputy governor, ametugonganisha kama jamii ya Isiolo wa Turkana, ametuharibia. Na mimi sifuniki, naongea hadharani, ambayo deputy governor yetu ndiye ametuharibia, ambao kama hajasupport hiyo jamaa kutoa ndani, tungejua si yeye, tungejua si yeye. Kama alisupport kumtoa ndani, ni nani alisupport hiyo jamaa kumtusi waziri? Si ni yeye, ni deputy governor yetu. Mbona MCA hajatoa pesa? Mbona Dadi hajatoa pesa? Mbona Loso hajatoa? Mbona yeye ndiye alitoa? Yeye ndiye alichochea hiyo matusi iendelee kwa jamii. Yeye ndiye alichochea hiyo mkutano ile ya juzi walitusiana Josephine huko, ni deputy governor. Na hiyo ni ofisi yako. Ni mzuri. Hiyo maneno sisi kama wamama tumekasirika mambo ya deputy governor kutoa pesa ambao kusupport bwanyenye ambao anatusi wenzake. Sisi tumekasirika. Hiyo hatufurahishi. Na G4G usitishike ambao deputy governor yako tumekasirika na sisi ya kwamba useme sisi hatukutaki. Sisi kama wajamii tuko nyuma yako 100%. 10 bila break, ambao tumepata maendeleo kwa mkononi mwako. Wakati akuti hatujapata maendeleo kama hii. Wakati Adoyo hatujapata maendeleo kama hii. Hiyo mchango umetuchangia, tuko soko sai kama wamama. Tumekasirika kabisa mambo ya deputy governor yako ambaye alichangia kutoa pesa yake. Hiyo kitu inatuchoma. Wale wanafunika hapa, unajua ukifunika shetani atasidi. Shetani akanyanga kwa kichwa. Na kuna pasta mwingine anajifanya ni pasta ambao ni biashara ya ukorofi ndio anafanya wizi. Mwenye atapea 5,000 anachangia hiyo mtu. Anaongea kwa press kwamba huyu ndiye anatosha, fulani ndiye anatosha, na ni press ya tumbo yake peke yake. Hiyo watu kama wajamii watu, mkiona hata kwa press mjue hii ni watu too much ambao wameharibu community. Hiyo watu wametuharibia kama community. Nasikia sisi kama Waturkana maneno yetu ile sai, wale unaona saa hii hapa ndio jamii kutoka Ngaremara, Daba na Dhuroi wapi Burat mzima mpaka chini ndio unaona hapa, mpaka chamani yetu wako hapa. Sisi wale wengine ni mabroka na wasomi, wale wanasema ni wasomi, tumbo yao peke yao. Ukiona mazuri ile ameosha na madawa ndio ako hapo, ndio anatoa press, ndio biashara. Hatutaki biashara sisi kama Turkana, wale tulichagua 100% tuko na hawa, hatutaki biashara.